Maisha yanaendelea, dunia inaendelea.
Kwa hichi ambacho Simba Sport Club leo kaonesha mchezo wa Jumapili dhidi ya Esperance de Tunis kinaashiria nini, Mandala?
Ndio timu pekee kutoka Tanzania inaingia robo finali klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports. Utashangaa tuna point hata moja. Ila ndio hii, umeona? Umeona yule Chama?
Nimeona Chama.
Yule Chama yule kaletwa kwa sababu Simba haina pointi. Chama yule kaletwa kwa sababu Simba haina nini?
Haina pointi.
Pointi. Wale wameletwa kwa kazi maalum. Ushawahi kusikia watu wameletwa kwa kazi maalum, operation maalum. Ndio wale kina Chama wameletwa. Wale wameletwa kwa ajili ya kuipeleka Simba robo finali. Kwa hiyo pointi 9 tunadai pointi 9.
Kwa wale.
Chama yenyewe anajua anadaiwa pointi 9. Yule unamuona Ogwe sio Ogwe yule si nani?
Gueye.
Gweye anadaiwa pointi 9. Yule unamuona yule Joseph nani aliyotambulishwa jana usiku anajua ana deni la pointi 9. Tole wote wana madeni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumekuja kufanya operation kuja kupindua meza kibabe. Simba inaenda robo finali na ndio timu pekee. Hamtuamini.
Pointi 9 zitawatosha Mandala kwenda robo finali?
Hamtuamini. Ya ndio Simba inamtosha pointi 9, akishinda mechi zote tatu tunakuwa tumewafunga, tumewapunguza spidi, tunakuwa sisi tupo wa pili na pointi 9.
Mandala, kwa hichi ambacho unachokiongea unajiamini haswa nini zaidi?
Kwa sababu Simba imeboresha kikosi, unaona kabisa Kibabage kaingia anacheza, watu walimbeza, unamuona anacheza pembeni, anacheza vizuri. Clatous Chota Chama kaingia kwenye mfumo wake, hatuna muda haja ya kumuelezea zaidi Chama. Nadhani unamuelewa shughuli anayofanya, unaona. Simba ilikosa mchezaji eneo la ubunifu namba 10. Leo hii Chama anarudisha tena hisia za wana Simba na kuenjoy Simba kucheza mpira mzuri. Chama anatoa pasi za mwisho vizuri, unaona. Na kuna wachezaji wengi wazuri unaona ndani ya Simba amesajiliwa.
Mandala, tukimzungumzia Gueye kwa performance yake.
Ni mchezaji mzuri sana, atakuja kufanya maajabu ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kuna wachezaji wengi waliimbwa dirisha kubwa, waliimbwa sana, lakini matokeo yake tumuona wamefeli, wengine wameondoka. Huyu mchezaji atakuja kufanya mambo makubwa ndani ya ligi yetu. Unajua kama hujui, sisi Simba tunarekebisha timu yetu taratibu taratibu, tena kuanzia operation kwa timu nzima, kuanzia kwenye pitch pia hadi ndani ya uongozi kuna operation zinaendelea kutengeneza timu umoja, na ndio maana umeona sasa hivi hamna, sio muda kulaumiana. Sasa hivi sio muda kunyoshana vidole, ni muda kuitengeneza timu, kupambana kupata matokeo. Yeah.
Na Mandala, kwenye kile ambacho wanasimba wengi, mdhamini wenu Jeluti alisema ataleta mchezaji ambao wanasimba watakuwa wanampenda.
Hujamuona wewe?
Yule, kwani ndio chaguo lenu?
Wewe hujamuona? Sisi sikiliza, sisi tumeenda Kongo Brazzaville mashabiki kumfuatilia.
Ndio chaguo lenu Lwemba.
Alikuja hapa kucheza timu ya taifa ya Tanzania na Kongo Brazzaville. Kama wewe uliangalia mechi, ulimuona bara lake, umemuona.
Niliangalia hiyo mechi. Lwemba.
Sisi ndo tumemwambia Jeruti yule ndo sisi tunamtaka.
Ndio main point.
Tunavocheza Tanzania na Kongo Brazzaville taifa, mashabiki tulimuita Jeruti tukamng'ata sikio yule, tunamtaka sisi.
Sio mmekubaliana kile ambacho kimeletwa?
Namtaka.
Yule tumwambia sisi yule ndo tunamtaka.
Au mmekula kilichopo?
Yule.
Amjala kilichopo.
Sikiliza, yule umemwona yule mtoto yule, kwa akiwa anacheza uwanjani ndani ya dakika 90 anatembea karibia kilomita 170 uwanjani. Akiwa anatembea humu uwanjani, staili zake za kupanda, kushuka, kudrive uwanja nzima, anatembea kilomita 170. Yaani ukipiga mahesabu ya formula, ana uwezo wa kutengeneza pasi nyingi akiwa anatokea pembeni. Yule mchezaji sio mchezaji wa kawaida, atakuja kuwafunga midomo wote nyinyi hapo waandishi.
Huyo
Atakuja kuwafunga midomo wa Mbeya wote. Maana waandishi nyinyi si wa Mbeya, mtafungwa midomo wote hapo. Nyinyi si wa Mbeya nyinyi.
kuna baadhi ya watu wanasema kuwa wadau wa soka Simba Sport Club na kana kwamba wanachukua wachezaji ambao wanakuwa wana majeraha enka nyingi sana enka.
Dirisha kubwa kuna watu wameimbwa na nyinyi ubaya wenu waandishi hamtunzi risiti za Yanga, mnatunza za Simba tu. Kuna wachezaji hapa tumwambia tutamsahau Aziz Ki, kuna mchezaji kaja tukaambia tutamsahau Barakonte, si kuna mchezaji kaja sita huyu Pacome wawe saba, matokeo yake wameondoka hapa dirisha dogo lingine kwa mkopo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo la kujifunza. Kusajili wachezaji ni kamari. Simba tumesajili wachezaji wazuri wenye ubora. Hawa hapo mnawaona. Umeona? Wachezaji wana ubora mkubwa sana.
Wana ubora.
Mkubwa, mkubwa.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa anamuweka Pacome bench. Umemuona?
Yule pale nadhani umemuona uwanjani.
Oura.
Mara yake ya kwanza leo anacheza, si ndio? Umemuona?
Kiwango chake vipi?
Kiwango chake kinaridhisha. Unajua mchezaji anapokuja first time anaanza kucheza mechi ya kwanza, anaanza kupa, kuna baadhi ya vitu unaviona. Sisi hapa makocha kuna vitu tunaangalia mchezaji. Tunasema first touch.
Una leseni ngapi? Una leseni?
Sikiliza bro, mdogo wangu. Sisi makocha tunaangalia first touch ya mchezaji. Alivyogusa tu mpira nikasema basi. Mengine siangalie.
Oura kweli.
Wewe nilivyomwangalia tu mpira. Ile touch yake alivyogusa tu mpira, nikasema mchezaji yupo.
Kama tumepigwa pale.
Sikiliza, mchezaji asojua mpira akigusa mpira unaona. Lakini alivyotouch tu mpira bana nikasema basi shughuli, mchezaji yupo.
Lakini alikuja Mavambo ana touch kama za Aura ambazo anazifanya, lakini akaondoka.
Mavambo kwani mbaya? Mavambo mbaya.
Nini kilimfelisha Simba?
Mavambo limemharibu benchi, Mavambo mbaya. Kwa akili yako unaojua mpira utasema Mavambo mbaya.
Unaweza ukasema Pacome mbaya.
Nini kimemfelisha Simba?
Benchi sometime kuna ile kasu.
Pacome?
Huwezi, yani kama unajua mpira, hauwezi ukasema mimi tuseme Mavambo mbaya, hauwezi ukasema Chama mbaya, hauwezi ukasema Pacome mbaya, utakuwa hujui mpira.
Pacome mbaya.
Kwenye mchezaji unaongea Mavambo sio mchezaji mbaya.
Okay.
Ndio huyu first touch alivyogusa mpira tukasema yes, ni mchezaji mzuri.
Mali ipo.
Mali ipo. Na Simba sisi kitu ambacho kinatusumbua sisi, tiba imepatikana tayari. Mwenye namba yake karudi Clatous Chota Chama na kaomba jezi yake apewe namba 17 yule pale kavaa.
Bajabir vipi Bajabir?
Shughuli imeisha.
Bajabir vipi?
Wao tutaachia viongozi.
Bajabir bana. Bajabir tumemuona leo kakaa jukwani kule.
Haya mengine tutaachia viongozi. Tunazungumza hao wanaocheza.
Au shughuli hamna?
No, tutaachia viongozi. Tuwazungumze kina Chama.
Hamna hii alikuwa anavaa Bajabir.
Bana,
Tuwazungumze kina Chama.
Libasse Gueye amepondwa sana kwenye mchezo uliopita, lakini leo amecheza, amefunga, lakini pia amekuwa man of the match. Unamzungumziaje Libasse Gueye?
Sikiliza, sikiliza, hakuna Msenegali ambaye hajui mpira. Kama hujui kitovu cha mpira cha Afrika kimefukiwa Senegali. Sakho unamkumbuka? Sakho unamkumbuka vizuri, Pape Ousmane Sakho. Maana unamwona anavyocheza. Umemwona na huyu wanafanana mikimbio na uchezaji. Alafu hapo wawili wapo mapacha. Kuna mmoja huyo anacheza CHAN, yule mwingine anacheza Afcon. Yule Afcon majina nao yanafanana na sura yanafanana, wapo mapacha. Huyo anacheza CHAN. Kama unakumbuka kipindi tunacheza CHAN alitusumbua. Au umesahau? Nyinyi waandishi hamfuatiliagi si mipira. Wewe unamkumbuka, wewe unamjua mjui?
Tunakumbuka.
Namjua. Alikuja na timu ya Senegal Zanzibar.
Ulifuatilia CHAN uje? CHAN ulifuatilia hujamfuatilia?
Nilimfuatilia vizuri.
Bara lako unaona hujaliona?
Nililiona ila sio kiundani.
Tuongee nini sasa? Sasa tushamaliza sisi. Sisi huko hatupo. Mimi si Yanga, nisikilize. Yanga hawezi kushinda mechi yoyote. Nisikilize. Yanga hawezi. Wewe nisikilize. Yanga kakata tiketi ya go and return. Ashapigwa go, anakuja kupigwa return. Anafuata Farabati anapigwa. Anarudi mechi ya mwisho na saa anamaliza kwenye kundi na pointi 5, hawezi kufuzu.
Yanga hawezi
Statistical data of mathematical football. Yanga afuzu. Mimi nipo, Yanga hawezi kufuzu.
na kifuzu Mandala.
Yanga hawezi kufuzu.
Na kifuzu.
Nisikilize. Sisi ndo tumepewa kibali cha klabu bingwa barani Afrika hapa Tanzania. Na ndio timu inaenda kufuzu japo haina hata pointi moja. Hiyo hapo hiyo.
Na hamna chochote.
Simba hiyo inaenda kufuzu. Hiyo wewe si upo?
Hamna chochote.
Wewe si mwandishi upo na nifuataga Ubungo. Na nyinyi simpo, mtakuja kuniambia.
Simba.